Kwa hiyo kama huyu dada yetu ana tabia hii ya kuolewa, baadaye anaachika, hajutii, hatazami mahala gani anapojikwaa, mimi sidhani kama wanaume waliomuoa wote wawili au watatu wakawa wote wana shida. Sidhani hivyo, bali shida anawezekana akawa nayo yeye.
Naam, Shediwani, tumeshawahi kuzungumza kuhusiana na mwanamama huyu Amina Vikoba ama Siwakikala, si jina geni kwako kwenye mambo kadha wa kadha ambayo ameshawahi kuyafanya na yale ambayo tumezungumza. Kwa sasa sio tena mke wa mtu, anasema kwa yeyote ambaye alikuwa tayari kunioa aje. Tafsiri yake nini? Unaolewa mara kwanza, mara pili unaachika, alafu ni mtu ambaye anaonekana hana huzuni yoyote, ni mtu ambaye kama anafurahia hivi kuachika kwake.
Wallahi ni hatari sana. Ni hatari sana kwa sababu mwanamke, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia mwanamke stara zake ni mbili tu. Stara ya kwanza ya mwanamke ni kuolewa. Akiwa mwanamke kaolewa, yupo katika ndoa yake, anaishi na mume wake, huyu huitwa ni mwanamke aliyostirika na mwenye nidhamu na heshima zake. Lakini stara ya pili ya mwanamke almautu, ni kufa akazikwa. Akishakufa mwanamke kazikwa, basi huitwa kastirika. Sasa inashangaza sana kuona mwanamke anaolewa olewa sana, anaachika achika sana. Inaonyesha ana shida, ana tatizo. Kwa mfano hii kauli ambayo umesema hapa, kauli anasema ni kukosa maelewano. Sasa nini maana ya kukosa maelewano? Ni ishara sahihi kabisa inayodhihirisha ya kwamba yeye mwenyewe inaonekana hayuko chini ya taa ya mume, yani hataki kumtii mume. Na kwa kuwa yeye hataki kumtii mume, maana yake yeye anakosa ile sifa ya kuwa mke bora. Kwa hali hiyo atakuwa ni mtu ambaye onja onja na onjwa onjwa, jambo ambalo si zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wadhawaqat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu onja onja mwanamume wala onja onja mwanamke, ambapo labda anahisi nikiwa na huyu anataka kujua ladha yake, labda nikiwa na huyu anataka kujua ladha yake. Baada ya kupata ile ladha tu anaona hakuna haja ya kuwa mimi na mtu huyu. Hili ni tatizo moja. Lakini tatizo la pili, kwa nini anasema lugha hii? Hii ni lugha inaonyesha ni lugha ya jeuri. Lugha ya jeuri na ni lugha ya kibri pia. Na alkibriya ridaullah, kibri ni vazi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote yule ambaye atakayejivisha vazi hili, Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atamtupa motoni mtu huyo. Sasa kwa mtu kama mwanamke mwenye heshima, mwenye nidhamu, huwezi kuwa hivyo. Kawa unaolewa, unaachika, unaolewa, unaachika, alafu huonekani kujutia labda kwa nini nilifanya hivi au kwa nini imenitokea hivi, huonekani kabisa kujutia. Yani wewe unaona ni kawaida kabisa. Hili ni tatizo kubwa sana, na inaonekana pia maadili yake tu si mazuri, ndio maana pia anampelekea kuwa hivyo. Kwa mtu mwingine angekuwa anaona haya, leo yupo katika ndoa, kesho ametoka kwenye ndoa, lazima aone haya, ajitathmini tatizo liko wapi, anakosea mahala gani. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallama miongoni mwa mambo ambayo ametuambia tutazame sana kwa wanawake ni tujiepushe na wale wanawake wanaitwa khudara uddimani. Khudara uddimani ni wanawake wazuri tu, mandhari yao mazuri, lakini mambati yao, yani kule katika chimbuko lao walipotokea, ni mahala pabaya, hapana sheria, ni mahala ambapo hapamhofu Mwenyezi Mungu, hana hofu ya Mungu hata kidogo, wala hataki kujua anayeitwa Mwenyezi Mungu. Ye Mungu anamtamka katika mdomo wake tu, lakini katika moyo wake hayupo hata chembe. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kama huyu dada yetu ana tabia hii ya kuolewa, baadaye anaachika, hajutii, hatazami mahala gani anapojikwaa, mimi sidhani kama wanaume waliomuoa wote wawili au watatu wakawa wote wana shida. Sidhani hivyo, bali shida anawezekana akawa nayo yeye. Unajua kuna usemi unasema hivi ya kwamba mwanamke siku zote huwa anakuwa hivi, Akiwa hana maisha au hana fedha, mara nyingi sana mwanamke huyu anakuwa msikivu, anakuwa mtulivu na anakuwa mwelewa. Lakini akishapata fedha anaona kuwa peke yake ndiyo bora kuliko kuwa na mume. Mara nyingi sana wanawake wengi wanakuwa na fikra na mawazo hayo. Akiwa hana kitu atakuwa ni mke bora, lakini akishapata tu ile fedha basi anabadilika, anakuwa anaona kukaa peke yake ndiyo bora kuliko kuwa na mume. Hili ni tatizo. Lakini kitu cha pili, al-urfu an takuna ma'rufatan inda nnas, ni pale anapokuwa maarufu, anajulikana. Mwanamke akiwa anajulikana mara nyingi sana huwa anakimbiliwa na wanamume, na sio wanamkimbilia kwa maana yeye ndo mzuri sana au kwa maana yeye ndio fundi sana. Yani wanamume walivyo wana tabia ya kumkimbilia mwanamke maarufu ili na yeye awe katika listi ya watu waliopita kwa mwanamke huyo. Sasa baadhi ya wanawake ambao akili zao hazijatulia vizuri, jinsi anavyoona ule mlolongo wa wanamume wanaomtongoza kwa wingi, basi ndipo anahisi kuhitajika sana, na ndio anahisi uzuri sana, na ndio anahisi ya kwamba yeye yupo katika chati ya hali ya juu, wakati si kweli. Kuna usemi mmoja unasema, yani idha raaita yani alghurab mujtami'ata fi makanin fa'lam anna fiha jifan, fa'lam anna fiha jifan. Wanasema wataalamu, siku zote utapowaona kunguru wengi sana wamekusanyika mahala fulani, fahamu pale kuna mzoga. Sio kwamba wamekusanyika pale kwamba wanafanya pati fulani, kuna mzoga. Maana yake kwako, yani ni kitu ambacho rahisi, anayehisi yeye mwenyewe ni mtu ghali, lakini kiuhakika ni mtu rahisi. Ndio maana watu wengi wana uwezo wa kuja. Sasa fikra za wanawake wengi, akiona watu watatu, wanne, watano katika wanamume wana muapproach yeye, basi anahisi kwamba yeye ni mtu mzuri sana, anahisi kwamba yeye ana uwezo wa kumpata yoyote wakati wote, anahisi kwamba yeye ana uwezo wa kuishi na yoyote wakati wote, katika muda wote. Ni ngumu sana huyu mtu kuishi na mume.
Anasema mimi siwezi kukaa na mwanaume nikakosa furaha, nahitaji sana furaha.
Sasa hiyo furaha inaanza kutengenezwa na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika ishara za kumjua yeye ni pale alipowaumbieni nyinyi wanamume, Mungu kawaumbieni wake. Sababu ya kuumbwa wake kwa ajili yetu sisi wanamume ni nini? Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanamume mpate utulivu kupitia kwa wanawake hao. Lakini kisha akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Yani huruma haiji kwa upande mmoja. Yani mwanamume anatakiwa awe ni mtu mwenye huruma kwa mkewe, na mke naye amhurumie mume wake. Lakini kadhalika vile vile Mtume anasema khairun nisai man idha nadharta ilaiha sarratik, mke bora ni yule ambaye ukimtazama unafurahi, mandhari yake mazuri, akivaa anapendeza, anajipodoa kwa ajili yako, anakaa vizuri kwa ajili yako. Lakini kadhalika wa idha amartaha, mke bora huyo ni yule ambaye ukimuamrisha ataatika, anatekeleza. Hakuambii kwamba bana, sikiliza, tusisumbuane bana, mimi mwenyewe nina mipango yangu, naweza kufanya maisha yangu bila wewe. Huyu mwanamke wa namna hii sio, na huyu hawezi kukaa kwenye ndoa. Sisi wanamume tunapenda sana wanawake ambao ni watii. Huyu mwanamke kwa wanamume anakuwa dhahabu, yule ambaye ukimwambia acha anaacha, ukimwambia fanya anafanya, na wakati mwingine anakulinda. Ndio Mtume anasema mke bora ni yule ambaye ukimtazama anakufurahisha. Lakini kadhalika wa idha amartaha, na ukimuamrisha anafata amri zako. Wa in ghibta anha, lakini ukiwa haupo ukasafiri, hafidhatika, anakulinda wewe, wa nafsiha, na nafsi yake na mali yako anavilinda. Huyu ndo anakuwa mke bora. Kinyume chake sasa, vuta picha kinyume cha hadithi hii, maana yake mke muovu na asiyefaa ni yule ambaye ukimtazama hapendezi kwako, lakini kadhalika ukimwamrisha hafati amri zako, Ukiwa haupo na yeye ndio inakuwa fungulia mbwa. Lakini kadhalika mali zako anazivuruga ovyo ovyo, heshima yako wala yeye hajali wewe heshima yako. Huyo mke anakuwa wa ovyo na huwezi kuishi naye mke wa namna hii, mtaachana tu kwa namna yoyote. Sasa dada yetu huyu, mimi nimwambie, anadhihirishia jamii na umma kwamba hana tabia nzuri na hana aibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in lam tastahi fa'mal ma tasha, au kama qal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa kama una haya, hauna aibu, fanya chochote unachotaka. Kwa sababu mtu mwenye haya na mwenye aibu ni yule ambaye anatafakari, jana nimeoa, alafu leo nimeacha, kesho naoa tena, alafu naacha tena. Lazima uone haya ikiwa kama una dini unafikia wakati unajiona aibu. Sasa kama yeye anaachika mara mbili mara tatu, hata ishara ya huzuni hana, huyu ana tatizo.
Nilimuuliza kuhusiana na vizazi vyake na watoto wale wengine ameshaozesha, wajifunze nini kwenye hili, na unawaambiaga jinsi ya kuishi vizuri na mume ili mradi asije kutokea kama wewe ambao imekutokea. Nasema kikubwa zaidi ambacho anahubiria wanawe ni furaha. Namwambia mwanangu, huyo mume anakupa furaha, kama hakupi furaha achana naye. Hii kauli tunaitazamaje kama mzazi anazungumza maneno kama haya kwa binti yake ambaye kaolewa?
Mimi ndo nasema huyu binti au huyu mama kwanza ni kibri, na hawezi kumfunza mtoto wake kwa lugha hiyo. Unapomwambia mtoto wako ikiwa kama hauna furaha ondoka katika ndoa hiyo, furaha gani kwanza inayotakiwa? Kama we mwenyewe hiyo furaha hujaitengeneza, nani anakupa furaha? Kama furaha hujaitengeneza we mwenyewe, ukaitengeneza kwa huyo mume, ikawa we ni msikivu kwake, ni mtulivu kwake, furaha unaipata wapi? Mwanamume anakuwa imara zaidi kumpa mwanamke furaha pale ambapo mwanamke anapokuwa yeye ndio chanzo cha furaha ya mwanamume huyo, ndio na yeye anakuwa mwepesi katika kutoa furaha. Kwa hiyo lugha za namna hii ni lugha mbaya, na hata kizazi chake hiki, kwa maana watoto wake pia watapita njia hizi anazopita yeye. Mmoja anasema idha aradta an tatazawaja min shakhsin fanzur ummaha, kwa maana unapotaka kuoa mahala fulani katika ukoo au familia fulani, kwanza mtazame mama wa huyo unayekwenda kumuoa. Ikiwa mama mwenyewe ndio huyu, basi mtoto pia tabia zake ni hizi hizi tabia za huyu mama, kwa sababu mara nyingi sana watoto wa kike huwa wanachukua tabia za mama zao. Sasa lugha hii ndio hiyo hiyo lugha pia itawatoa na watoto wake katika ndoa zao, watatoka kwa lugha hiyo hiyo, sipati furaha.
Tumalizie hii ya mwisho. Wakati tunamzungumzia Amina Vikoba kwa kuachika ndoa mbili ama tatu, watu wanaweza kusema kwa nini tunamzungumzia huyo sana? Juzi hapa Haji Manara alisema yeye ana ndoa 21, alishaoa na kuacha, kuoa na kuacha 21. Inategemea kwamba makosa yalikuwa ya kwake yeye ama kwa hao wake zake. Tunaliwekaje kwa mwanaume ni sahihi kama vile ambavyo Haji Manara amepitia kwenye ndoa 21? Yeye anasema hawezi kuzini, akichana leo anafanya mpango, anaoa, mwisho wa siku kama vile ambavyo Mungu anavyoamrisha. Imekaje kwa mwanaume ambaye ni Haji Manara, ni sahihi na kwenyewe kuwa hivi ama naye huenda kawa na shida?
Kwa nafsi yangu mimi kwa Haji Manara naweza nikasema hivi, pia kutakuwa kuna shida vile vile upande wake, kwa sababu unajua kuoa ndoa ni kitu kigumu, sio kitu chepesi kama wanavyofikiria watu, baadhi ya watu. Unajua wengi tunaitazama ndoa pale ambapo unapokwenda kwa shekhe au mkaenda pale mnapokwenda kuoa, ni kitendo cha dakika 3 dakika 4 imekwisha, basi inachukuliwa ni kitu chepesi sana, lakini ndoa ni kitu kizito sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndoa ni nusu ya dini, falyattaqillaha fi shatri al-akhar. Sasa mtu amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu ya pili iliyobakia ili awe ameitimiza dini. Hivi ukisikia kwa maana ndoa ni nusu ya dini, unahisi ni kitu kidogo au ni kitu chepesi? Maana yake ndoa ni kitu kizito. Ndani ya ndoa kuna kufurahiana. Kuna siku ndugu yangu Bwana Nyundo, unaweza ukaamka nyumbani unakuta mkeo kanuna bila sababu, na unamuuliza bana, sababu ni nini? Kwa hiyo hamna sababu yote, haongei na wewe kutwa nzima. Na ukiacha hela pale kwamba papikwe chakula, unakuta hakijapikwa na hela iko pale pale. Ye mwenyewe hajala na wala hana mpango wa kutengeneza chakula, hata kama ana mtoto na mtoto hali. Na ukimuuliza tatizo ni nini, hana tatizo.
Lakini kaamka kanuna. Sasa wewe unaandika talaka au unamtamkia maneno ya talaka kwenda kwenu, ni makosa haya. Kwa hiyo lazima tuwe ni watu ambao tuna subra. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, istausu binnisai khairan fa innahunna khuliqna min dhilai wa inna shay'un fi dhilai a'la fa in aradta tuqimahu kasarta wa in taraktahu lam yazal a'waja fastausu binnisai khairan. Haya ni maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wahusieni sana wanawake katika mambo ya kheri. Kwa nini? Akasema kwa sababu wao wameumbwa kutokana na ubavu, na hakika ubavu ambao wameumbwa wao ni ubavu uliopinda. Ukitaka kuunyosha kwa nguvu utauvunja, lakini ukiuacha pia utazidi kupinda. Kwa hiyo fastausu binnisai khaira, nendeni nao taratibu hao wanawake. Sasa ikiwa kama mtu ataamka asubuhi kakuta mke wake kanuna na yeye ananuna, alafu anatoa talaka, ndio zitafika hizo ndoa 23, 24 kwa staili hiyo. Yani manake ni ukosefu wa subira katika ndoa. Unajua kuna wakati yapo makosa yanapelekea mtu kuacha. Kwa mfano mke, wewe ukitoka na yeye anatoka anaenda kwa bwana au kwa mwanamume. Huyu mwanamke hafai kwa sababu anahatarisha uhai na maisha yako na anahatarisha afya yako pia. Kwa hiyo huyu tunaweza tukasema hebu fikiria. Lakini haambii mtu kwamba ndio tiketi ya kuacha. Anaweza akafikiria akaona kwa hali hii aende huyu. Umeona? Lakini kadhalika kuna yule mke ambaye mambo yote yanayofanyika ndani yeye anayatoa nje, na siku hizi ndo balaa zaidi. Ukiachana na mwanamke unamkuta mtandaoni anasimulia yote alivyokuwa na mengine anaongeza. Ili ni kosa baya sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtazami mtu kwa jicho la rehma yule ambaye anafanya haja zake za ndani na mkewe au na mume wake, alafu kisha baadaye anatoka nje anakwenda kutangaza, simuone hivi huyu mimi nimemkimbia kwa sababu hana raha huyu, maisha yake sio mazuri sana. Ni makosa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtazami mtu wa namna hii kwa jicho la huruma. Yule ambaye awe ni mwanamume anayetoa siri za mkewe au awe ni mwanamke anayetoa siri za alokuwa mume wake, Mungu hamtazami mtu huyu kwa jicho la huruma au la rehma kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ishu ya ndugu yangu Bwana Manara kuwa ameacha mara 20 na kadhaa, kutakuwa pia na kuna tatizo pia imma la ukosefu wa subra upande wake. Naamini katika hizi mara 20 na kadhaa hizi inawezekana wapo watu ambao walistahiki kuachika, lakini inawezekana wapo watu wengine walistahiki afanye subra, lakini yeye akafanya maamuzi ya haraka haraka. Unajua, ukiwa na hasira tunaambiwa mara nyingi sana usitoe hukumu wakati una hasira. Tulia kwanza, hasira zile zishuke, alafu utatoa maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu ukitoa maamuzi wakati wa hasira huwezi kufanya kilichokuwa sahihi. Utafanya vitu vya ajabu ajabu tu, alafu baadaye utakuja kujutia, lakini kwa nini nisingefanya hivi, ingekuwa nzuri zaidi kuliko hii nilofanya. Lakini wakati huo inakuwa mambo yashaisha. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba ni vizuri kwa Manara kuacha mara hizo, na sisemi kama ni vizuri, kwa sababu talaka nayo ni kitu ambacho ni halali, lakini inayomchukiza Mwenyezi Mungu. Mkishaoana, hebu ifike wakati mzikane, ifike wakati mzikane, ndio jambo zuri. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu pia Sheikh Manara, akioa tena au kama kaishaoa, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mkono wake wewe umepatia. Kuoa wawili watatu wanne sio mbaya. Kwa hiyo inshallah mkono wake wewe umepatia, basi waishi kwa amani na furaha, na awe ni mtu wa subra, wa kuvumilia. Mimi kuna mzee wangu mmoja, labda nikupe huu mkasa, aliwahi kunihadithia. Ameshafariki yule mzee, ila aliwahi kunihadithia. Aliniambia, bana, mimi nilienda kuchumbia mahala fulani, lakini yule nilioenda kumchumbia ni binti mdogo ukilinganisha na umri wangu. Yeye yule mzee alikuwa na umri wa miaka 60 kwa wakati huo, lakini alienda kumchumbia binti ana miaka 28, manake bado ni binti mdogo sana kwa ukilinganisha na umri wake. Wakati ameenda kumchumbia yule binti, binti alikataa.
Akasema, bana, mimi sitaki kuolewa na huyu mzee, sioni kama ni sawa, afu sipendezewi. Lakini unajua wakati wa zamani wazee au wazazi walikuwa na hikma sana. Wakamwambia binti yao, usifanye hivyo, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii ndio neema akakuletea. Sasa na watoto wa zama zile walikuwa ni watoto ambao wanawasikiliza sana wazazi wao, hawawezi kuwabishia, sio watoto wa sasa hivi. Mtoto anaambiwa na mzazi wake anasimamisha mishipa ya shingo. Hawakuwa hivyo wale watoto wa zamani, ila wa sasa ni balaa. Haya, baada ya yule mzee, yani wale wazazi kumwambia yule binti, binti akasema sawa basi hamna shida, mimi niko tayari. Yule mzee kaleta posa pale, kamuoa yule binti. Baada ya kumuoa yule binti, binti anakaa na yule mzee, lakini akija kwa mama yake anamwambia, mama, mimi naishi na huyu babu huyu, lakini mimi simpendi. Mama anamwambia, vumilia mtoto wangu, kwa sababu hata mimi baba yako wakati alipokuja kunioa na mimi nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa simpendi, lakini baadaye automatic nilijikuta nampenda na mpaka tumekuzaa wewe na wengineo. Basi binti yule, sikiza sasa, mtu mwenye busara huyu, so anamwambia ukikosa furaha ondoka. Huyu anamwambia bana, vumilia. Basi yule binti akawa anavumilia pale. Lakini sasa kama binti, kama mwanamke si unajua ana vitimbwi. Siku moja ile babu anataka kwenda zake msikitini, anamwambia mke wake, bana, naomba uninyoshe kanzu yangu ile nyeupe. Akamwambia sawa, hamna shida. Yule binti akaichukua ile kanzu akaitia kwenye mafuta ya mawese. Unajua mafuta ya mawese yanabadilisha rangi, inakuwa rangi ya njano. Badala ya kunyoosha. Inafika wakati sasa babu anataka kwenda zake msikitini. Anaingia ndani, chukua kanzu yake, anakuta kanzu imetiwa mawese yote. Amuuliza mke wake, anamwambia mke wake, mke wangu, hii kanzu ndio hii ambayo umeninyoshea? Ndio hiyo hiyo. Ah, sawa. Akamwambia, yani mke wangu wewe una akili sana. Unajua hii kanzu mimi nilikuwa nataka iwe na rangi ya njano. Yaani toka muda mrefu nilikuwa nataka iwe hivi, iwe na rangi ya njano. Yaani kama una akili kweli mke wangu. Yaani ulijuaje juaje? Sasa yule binti akawa mimi nafanya hivi ili achukie huyu, labda atoe talaka. Kumbe yeye ndo anaonekana kupenda hali hii. Haya. Na yule bwana naye kwa kumuonyesha mahaba na kumuonyesha kwamba anampenda akavaa vile vile ile kanzu. Tip, kaenda nayo mpaka msikitini akarudi. Kafika pale nyumbani alikuwa ameleta samaki, kakuta samaki hawajapikwa. Afu yule binti kapika maharage, samaki wale mpaka wameharibika. Sababu ni nini? Anafanya hivyo ili labda yule babu amwandikie achukie ampe talaka. Lakini mwisho yule babu akamwambia, wanasikiliza nikwambie. Yaani siku ya leo nilikuwa na hamu ya kula maharage. Hao samaki niliwaleta kwa ajili yako tu, lakini mimi nilikuwa na hamu sana ya maharage. Yaani wewe mke wangu wewe unajua kunipatia kweli. Yaani anamueleza hivi. Mwishoni yule binti akasema, bana samahani sana bana mume wangu. Mimi bana nilikuwa nafanya hivi kwa nia hii, lakini nilivyoona mahaba uliokuwa nayo, mapenzi uliokuwa nayo, jinsi hekima ulizokuwa nazo, bana mimi nishaamua wewe ndio utakuwa kufa na kuzikana. Basi wakaishi kuanzia hapo sasa yakaanza maisha mazuri. Unaona busara na hikma jinsi inavyokuwa. Sio ukikosa furaha ondoka. Basi baada ya hapo yule binti akapata watoto wawili na yule babu. Baadaye yule babu akafariki, akamwachia mali yule binti. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunatazama pia malezi yale namna yalivyo. Kwa hiyo tunamwambia ndugu yetu Sheikh Manara naye awe ni mtu mvumilivu mwenye subra. Hakuna mwanamke aliyonyooka moja kwa moja, hayupo. Bali tunaangalia wale wanawake ambao ni nafuu. Na hata si wanaume ndio hivyo hivyo, wala hakuna mwanaume ambaye pia naye kanyooka moja kwa moja, hayupo mwanaume wa namna hiyo. Sote pia tuna matatizo yetu. Wewe utakuwa na mapungufu haya na yeye mke atakuwa na mapungufu yale. Ni kuvumiliana ikiwa kama yanavumilika, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.